Maana yake nini? Opportunité sa mukiswahili nitaita aye, sijui nitaisema aye mukiswahili, inanishinda. Ya inanishinda opportunité mukiswahili nitaisema ni bahati ni nini? Sijue mwenye atajua mkiswahili please aniandikie juu niisome niiwe nini natasema hapa. Aseme kuko batu biko na opportunité mu maisha. Munaweza mu maisha uko na opportunité. Hapa ninataka kuingia ndani ya kiroho. Fursa. Dada ananiambia Francine, Mungu akubariki. Aseme ni fursa. Maana fursa iko opportunité, njo fursa. Unaweza kuwa uko na fursa. Nasikia ya aseme ni fursa. Okay, ni bahati. Mwingine ananiambia aseme ni bahati. Aha, inaweza kuwa ni bahati. Kiswahili mzuri tuseme basi bahati. Juu bengi ile fursa batayua. Tuseme basi unaweza kuwa uko na bahati. Nadia bebe wangu, Mungu akubariki na bebe wangu. Mumaisha unaweza kuwa uko na bahati. Bahati fulani. Mumaisha unaweza kuwa uko na bahati. Ninataka kukuuliza mtoto wangu, mama yangu Mkristo, dada muimbaji, mtoto wa Mungu anampenda Mungu. Kila mwenye anasema Mungu ni maisha yangu, Mungu ananipenda, Mungu ananipenda. Wowote mwenye anasemaka Mungu anampenda, kila wowote mwenye anasemaka Mungu ni mama yangu, nataka kubauliza, Mungu ni baba yako, Mungu anakupenda na unampenda. Rafiki yangu, nataka kuuliza huyu hii bahati unasikia hapa, nataka kusema tu ni juu ya bahati. Sasa wakati enye ulianza kuzaliwa, tangu ulizaliwa mu maisha yako, miaka uko na miaka 30, uko na miaka 20, uko na miaka 50, kuko wa miaka 60, kuko wa miaka 70, kuko imeacha kwa miaka 80. Ile miaka yenye uko nayo pale sai, mtoto wangu, nataka kukuuliza, ulishakutanana na watu ngapi? Nikuoneshe venye vitakupeleka jehanamu. Nikuoneshe kama weye hauko mali yako weye peke, uko mali ya Mungu, uko mtoto wa Mungu. Weye hauko mali yako we peke. Mungu, uko mali ya Mungu. Unajiona, unapumua, unajipodoa gisi unataka, unavala gisi unataka, unakula gisi unataka, unaenda kwenye unataka, unafanya penye unataka, lakini nataka kukwambia hauko mali yako wewe peke, uko mali ya Mungu, uko mtoto wa Mungu. Nataka kukuuliza, ulishakutanana mubalabala tangu ulizaliwaka, mubalabala, kumasoko, kumakazi, kila kokote kwenye unaendaka, ulishakutanana na watu wangapi? Nataka nikwambie kenye kitakupeleka jehanamu, kenye kitakupeleka kuzimu, kenye kitatuma unafanya biote unakosa ile. Kumbuka neno la Mungu linasema ukikosa juu ya moya unakosa juu ya yote. Nataka kuuliza, ushakutana na watu wangapi mu maisha yako? Mie tu niko hapa kama nisha tangu nilizaliwa na hii miaka niko nayo, naweza nishakutanana na watu hata milioni, hata milioni 5, hata milioni 10, hata milioni 20. Na wewe sijui ushakutanana na watu wangapi? Kukutanana nabo hivi benye munaongea nabo, munakula nabo, kukazi munakutanana nabo, hata mubalabala kwenye kuku mwa societe kokote, ulishakaonana na watu wangapi benye unajua na benye ujue? Ulishakutana na watu wangapi? Banaweza fika hata milioni 10 benye ushakutana nabo tangu unazaliwa mpaka kwa leo. Lakini kuko kitu kenye Mungu atakuuliza. Kuko kitu kenye Mungu atakuuliza, bahati yenye Mungu anakupatia. Benzako biko wanakufa banaenda kwa makaburi, wewe ungali mzima. Benye ulizaliwa nabo balisha kufa, benye ulizaliwa nabo balisha kufa, benye ulizaliwa nabo balisha kufa, lakini wewe ungali mzima. Wewe unawaza Mungu anachukia bale benye balisha kufa? Mungu sio kusema anabachukia, anabapenda gisi alikupenda na weye. Bale benye balikufaka wote kwa makaburi balikuwa banasikia nabo neno la Mungu, balikuwa banasikia mahubiri, lakini biko fasi mubaya leo, biko jehanamu leo, biko tu saa vile weye. Na bengi benye biko kuzimu biko wanajiuliza, nilikuwa kufanya nini hapa kudunia kwa shetani hapa mahali pabaya, nilikuwa kufanya hako nini? Mbona mie sina zambi? Mbona mie sikukuwa nafanya mabaya? Mbona nilikuwa naenda kukanisa? Mbona nilikuwa nafanya hivi? Niko hapa juu ya nini? Ile siku utajiuliza. Ndio maana niko nakuuliza, ulishakutanana na watu wangapi mu maisha yako? Juu Mungu ajue gisi atakuhukumu. Mungu mnaweza kuingia mbingu ni muzaa. Ndio maana neno la Mungu linasema ni wachache, ni kweli ni badogo, sie bote hatujue. Hatujue. Kwa maana kule jehanamu kule kuko batu benye balikuwa banahubiri, kuko bakuhubiri biko jehanamu, kuko benye balikuwa banafanya kazi ya Mungu, banatabiri, banasema kwa lugha, biko jehanamu. Na biko wanajiuliza, mbona nilikuwa nasema kwa lugha? Mbona nilikuwa natabiri? Mbona nilikuwa nahubiri? Niko hapa jehanamu juu ya nini? Njoo nataka kukwambia kenye kitakupeleka kule. Ile siku utakuwa kule utasema niko hapa juu ya nini? Njoo niko nauliza ile question, ulishakutanana na watu wangapi mu maisha? Mimi najua bakikwa badogo ushakutanana hata milioni 10 ya watu. Sasa Mungu atakuuliza. Mungu atakuuliza. Nilikupatia uzima miaka 50.
Nilikupatia uzima miaka 30. Bale batu bote benye ulikuwa nakutanana nabo, kwa bale batu bote uliambiaka nani neno la Mungu? Ulifundishaka nani? Ulitowaka nani muzambi ukamuleta kwa Mungu? Ulihubiriaka nani akageuka? Hata kama habatageuka, ulihubiriaka nani? Mwabale batu bote benye ulikutananaka nabo munjia, ulikutana nabo kukanisa, ukakutana nabo kukazi, ukakutanana nabo watu bote. Mungu atakuuliza, nilikuumba juu ukie kula, nilikuumba juu ende mukampani, nilikuumba juu jipodowe, nilikuumba juu ya intere yako wewe peke, nilikuumba juu ya nini? Mungu ile siku atakupatia, atakuonesha thamani yenye alikuletea hapa kudunia. Mwabale batu bote ulishakutanana nabo, ulishakahubiria nani? Ukamwambia tu neno la Mungu, jambo dada, jambo dada, Mungu Yesu anakupenda, Yesu anakuya. Umuhubirie hata dakika moya. Ulishakahubiria nani mu maisha? Huku unazunguruka unakasa kipepeo mu dunia. Ulishakahubiria nani mwa wale watu milioni 10 benye ulishakutanana nao? Ulishakaambia nani neno la Mungu? Ulishakafanya kazi gani ya Mungu enyewe ulishakafanya mu maisha yako mwa wale watu wote ulishakutanana nao? Utatoa hesabu juu ya ile bahati yenye Mungu alikupatia ya uzima, ukakutanana na batu ukashindwa kutoa neno la Mungu. Uko na akili timamu, uko na Biblia, unaendaka kukanisa, unasikia neno la Mungu, lakini Mungu atakuuliza ile siku, bale batu bote balikuwa nakutananaka nabo, ulihubiriaka nani? Ulihubiriaka nani? Juu leo mko mnakamata mahubiri mnapatia batu bengine, aseme hey, mahubiri ni yenu, mimi si kwangu mhubiri, mimi siko pasteri. Nani alikwambia kama pasteri tu anamwambia uhubiri? Nani njoo alikwambia? Juu kamata kazi ya Mungu mnaipatia watu wengine, mwe mnakatala kufanya kazi ya Mungu. Why? Jua nini mnakatala kufanya kazi ya Mungu? Mnakamata Mungu anapatia bahati ya kuishi. Mungu anakupatia opportunity ya kuishi kudunia miaka 50, miaka 60, benye ulizaliwa nabo balichaka kufa. Lakini mwa ile miaka 50 huku unafanya nini? Ulishafanya nini kwa kumpendeza Mungu? Ulishafanya faida gani ya kumpendeza Mungu? Lakini mwa ile miaka 50 huku unatafuta maisha, unatafuta magari, unatafuta manyumba. Faida yako wewe peke ndio unatafuta. Faida ya Mungu iko wapi? Ndio titre yetu ya siku ya leo, faida ya Mungu iko wapi? Kutafuta gari sio mubaya, kutafuta nyumba sio mubaya, kutafuta maisha ya mzuri sio mubaya. Faida ya Mungu iko wapi? Unajitafutia sasa vile ulijiumba we peke, Mungu alikuumba na kujua. Sasa mimi nakuuliza, faida ya Mungu iko wapi? Gisi uko unatafuta maisha yako, unazunguruka uko unatafuta benye na hauyapataka. Tangu ulianza tafuta maisha, uko maisha vile vile hauyapataka, ungali unalia, ungali unalamukia 5 heures du matin, ungali unalamuka usiku, ungali unatafuta, hauyarizika, hauyapata, na gisi utakufa hautapata. Siko hapa kukwambia utapata, jamais jamais. Mimi silishamwambia sitabembeleza mtu nikwambie maneno ya kupakala, hautapata. Kwa maana tangu ulianzaka huku unatafuta mpaka hivi hauyarizikaka, huku unalamukia usubuhi, unalamuka usiku, unafanya kazi kwa nguvu, unafanya kazi kwa bidii juu ya kutafuta maisha, lakini faida ya Mungu iko wapi? Faida ya Mungu iko wapi? Unahangaika miaka 30 kunatafuta maisha, maisha ya mwili haikamatike. Sasa unakatala kutafuta na vya Mungu, faida ya Mungu iko wapi? Faida ya mwili njo kunatafuta, faida ya kuitiwa na batu wenjo ole kibango wenjo uko na hivi, faida ya Mungu iko wapi? Njo kichwa ya neno yetu ya siku ya leo, faida ya Mungu iko wapi? Utatoa hesabu kwa bale batu bote benye ushakutanana nabo mu maisha, unashindwa kusema hata a unashindwa hata kusema neno la Mungu, unashindwa hata kuhubiri, unashindwa hata kuhubiria rafiki yako, unashindwa kuhubiria hata best friend wako, iko anafanya bumalaya, iko anaiba, iko anatokana watu, unashindwa hata kumshauria rafiki yako tu, kushauria hata rafiki yako mnaendaka naye ba best friend, Mungu atakubariki, ataona kama ulifanya kazi, lakini unashindwa kuhubiria hata ule rafiki yako mwenye pale kwa kiti, unashinda hata kumwambia neno la Mungu. Angalia ndugu yangu, Mungu anasema hivi, hivi tu tunafanya haiko ya mzuri, hivi yuko nafanya hivi haiko vya bie. Una pale unatoa neno, unamsaidia. Usiwaze benye unamwambia binaandikiwa, malaika iko anakufuata nyuma, iko anaandika, iko na biki na kaye, iko anaandika kila maneno yote unaanza kusema asubuhi mpaka magharibi. Mungu akubariki, akubariki. Mungu utatoa hesabu. Faida ya Mungu iko wapi? Njo kichwa yangu ya siku ya leo, faida ya Mungu iko wapi? Wakati unasapoti batoto yako mu mambo ya dunia, faida ya Mungu iko wapi? Wakati unasapoti batoto yako mu mambo ya dunia yote, faida ya Mungu iko wapi? Unasapoti batoto mu njia ya Mungu, unawasapoti tu mu mambo ya mwili, faida ya Mungu iko wapi? Ulikutanana na watu milioni mu maisha yako, faida ya Mungu iko wapi?
Ulishawina batu bangapi mu maisha yako? Ulishawina batu bangapi mu maisha yako? Ulishageuza batu bangapi mu maisha yako? Ulishasema maneno ya Mungu ku batu bangapi mu maisha yako? Utatoa hesabu. Amen, amen. Unajua kuko ingine bahati. Hii ni ingine bahati. Kuko ingine bahati, kuko mutu mwenye mu maisha yake. Kuko mutu mwenye iko na miaka 60. Kuko mutu mwenye iko na miaka 70. Mu maisha yake hayapataka 1000 dolari. 1000 dolari. Hata benye balikuwa kule kwa Afrika, kuko batu ba mingi sana habayagusaka franga inaitiwa 1000 dolari. 1000 ya madolari hivi anahesabia moya, mbili, tatu, 10. Kuko batu habayapataka. Kuko batu baliishi kule ku Afrika habayapataka hata 200 dolari aione kumukono hivi, na iko na miaka 80 hayaipataka. Kuko batu banaishi habayapataka 5000 dolari, hayaipataka 5000 dolari aikamate kumukono hivi. Kuko batu banaishi ba mingi tena. Kuko batu leo kama wewe uko nagusa 1000 dolari, kuko batu benye bayaigusaka. Kama uko nagusa 100 dolari, kuko mwenye kuna miaka 50 hayagusaka 100 dolari ikuwe yake kumukono. Sikia bahati. Lakini leo Mungu anakupatia bahati weye, leo uko nagusa 1000 dolari, unagusa 10,000 dolari. Mungu anakupatia bahati leo kunagusa 20,000 dolari. Mungu anakupatia bahati leo kunagusa 500 dolari kila wiki. 600 dolari, 800 dolari, tuko tunapokea kila wiki, kila wiki unapata sheke kila wiki. Kuko mtu mwenye iko na miaka 60 hayatumikaka akapata mshahara, hayatumikaka fasi bakamulipa mshahara, lakini wewe biko wanakulipa mshahara kila wiki, kila wiki, kila wiki franga inaingia, kila wiki franga inaingia. Lakini kuko batu benye nakwambia baisha kafanya miaka 50 tangu anazaliwa hayatumikaka, na iko na bibi na batoto, hayaendaka kukazi wamulipe mshahara. Hakuna, hakuna hata biko ba mingi. Lakini leo Mungu wewe anakupatia bahati, uko nagusa madolari, unagusa franga, uko na ile bahati, uko na opportunité, uko hapa Bulaya, uko Canada, uko Australia, uko na bahati, uko na opportunité ya kugusa franga. Dada, ile franga yenye uko unapata kaka yangu, ma 1000 dolari, ma 5000 dolari, faida ya Mungu iko wapi? Kichwa yetu ya siku ya leo, faida ya Mungu iko wapi? Faida ya Mungu iko wapi kwa ile franga yenye Mungu anakupatia? Unapata bahati mu maisha, huku unapata franga bengine wazipate. Faida ya Mungu iko wapi kwa ile franga yenye Mungu alikupatia, kwa ile opportunity yenye Mungu alikupatia, kwa ile bahati yenye Mungu alikupatia? Unatoka kule, anakutia mu maisha ingine, unakuwa president, unakuwa ministre, unakuwa hivi, unakuwa hivi, unapata franga. Mwa ile franga uko unapata, faida ya Mungu iko wapi? Ni uko unapata franga, ni faida yako wewe peke. Faida ya mwili yako, unakula, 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 unakula wewe peke. Faida ya Mungu iko wapi? Faida utatoa hesabu, faida ya Mungu iko wapi? Kuko kazi za Mungu zinachelewa, zinakosa bakusaidia. Kuko batumishi ya Mungu benye biko kwa Afrika, benye biko hapa, unashinda kusapoti kazi ya Mungu na ile franga yako. Kuko benye banakosa biti, banakosa bidari mukanisa, banakosa bitari mukanisa, banakosa mabiombo, mamikro mukanisa. Wewe kuna 10,000 dolari mu account, uko na 500 dolari, franga yako iko na faida gani? Faida ya Mungu iko wapi? Afrika tuko tunaona kuma YouTube unakutana mtu kwa anaanza kanisa, biko banaikala chini ba Kristo, banajenga kanisa, banakosa hata manjanja. Banaanza kanisa, banakosa hata mulango wa kutia kukanisa. Bengine banajenga, banakosa hata madirisha ya kutia kukanisa. Aseme miaka yote Mungu alikupatia franga, alikupa bahati ya kupata franga, faida ya Mungu iko wapi? Franga yako iko inafanya kazi gani? Utatoa hesabu siku inakuya. Sapoti kazi ya Mungu, sapoti batumishi ya Mungu. Kuko batumishi ya Mungu benye biko na maisha mabaya, kuko batumishi ya Mungu benye bana maisha mazuri, lakini franga yako uko unaitoa tena unaipatia bale batumishi benye biko na mama milioni. Batumishi ya Mungu abakose kitu. Batumishi ya Mungu bamoya biko abakose kitu. Kanisa zao zinapambiwa mzuri, biko na kila kitu. Pasta iko na franga kila wiki, pasta anaingiza franga. Kanisa yake iko na franga, iko na kila kitu, akose kitu. Lakini unakamata tena franga yako unaenda kuitia tena pale, unakosa kusema nitafute bale benye bajiweze, ile makanisa yenye jiweze. Asa kwetu kwa Afrika kuko batu benye bajiweze, kuko makanisa zenye ziko masikini sana, habana tabiti bana kanisa zao utakuya kutana ni bulongo, habana hata sima ya chini, ni vumbi na vumbi biko chini, banakia omba Mungu biko na vumbi, abana hata batumishi ya Mungu banapenda kumutumikia Mungu me habana kitu. Franga yako iko na faida gani? Ninasema tena, faida ya Mungu iko wapi? Utatoa hesabu. Kichwa ya neno yetu ya siku ya leo ni kusema faida ya Mungu iko wapi?
Ile franga yenye kunapata, ile bahati, ile opportunité yenye Mungu alikupatia, unapata franga kila wiki kunapata. Mungu atakuuliza, nilikupatia opportunité, franga yako ilifanya kazi gani? Utatoa hesabu. Faida ya Mungu iko wapi? Ingine ya ine ninaenda kusema kwa watoto yetu. Kuko batu wenye balisoma, walienda kwa masomo, walisoma. Kuko batu banaenda kwa masomo, anasoma premiere, anapata diplome, anapata licence, anaenda kwa masomo, anasoma, anapata diplome, anapata kila kitu, anapata kazi ya mzuri, anatumika, anajua kusoma, anajua kuandika, anaenda kukazi, anapata franga, anatumika. Weye msomi, weye mwenye unaya kusoma, weye mwenye ulimaliza masomo, uko na licence, uko na kila kitu, faida ya Mungu iko wapi kwa ile masomo yako ulisoma? Utatoa hesabu. Faida ya Mungu iko wapi? Pamoja na masomo yako ulisoma, pamoja na makarvanti yako na makoti uko navala, faida ya Mungu iko wapi? Faida ya Mungu iko wapi? Masomo yako inamfaidia Mungu nini? Lisanse yako inamfaidia Mungu nini? Inakufaidia wewe na watoto yako na familia yako. Faida ya Mungu iko wapi? Faida ya Mungu iko wapi? Fanya kila kitu mu maisha yako, angalia pare ya Mungu. Angalia pare ya Mungu. Ukitumika, angalia pare ya Mungu. Ukisoma mwa ile masomo yako imufaidishe Mungu. Kazi yako yote unafanya mu maisha yako imusaidie Mungu. Kila kitu kinafanya mu maisha yako, pare ya Mungu iko wapi? Faida ya Mungu iko wapi? Faida ya Mungu iko wapi katika masomo yako huko unasoma? Faida yako ya kupendeza mwili, faida yako ya kupendeza familia yako, faida ya masomo yako ni ya watoto yako, faida ya masomo yako ni ya mama yako na bibi yako. Faida ya Mungu iko wapi? Ya tunaenda kuya tano. Unaenda, Mungu alikuumba, anakuumba uko na macho, uko na migulu, kuko vipofu venye vionaki, kuko viziwa venye visiki yake, kuko batu ni babilema hawana migulu na mikono. Lakini wewe uko na nguvu, unaenda kukanisa. Unaona macho yako inatumika, mikono inatumika, mapua, vitu vyote vinatumika. Kila kitu kinatumika. Mekuko bale watu benye baonaki, habaonaki tangu balizaliwa baonaki. Kuko benye basiki yake, kuko benye bana migulu na mikono, kuko benye bajifanyake hata kitu. Lakini wewe Mungu alikupatia opportunity, unaona, unasikia, migulu yako inatumika, uko mzima na uzima wako. Hakuna kitu kenye Mungu alikuima mu maisha. Unaenda kukanisa, kule kukanisa kwenye uko unaenda nako, unaenda kukanisa juu ya kusema Mungu akulinde. Uko unaenda kukanisa, hauendi kukanisa juu ya faida ya Mungu. Uko unaenda kuambia Mungu nilinde, Mungu ni protege na balozi. Faida ya Mungu iko wapi? Hata kukanisa kwenye uko unaenda, uko unaenda kutafuta nini? Mungu akulinde, Mungu akulindie watoto, Mungu nifunike, bacho basinione, unibariki, unionekanie. Uko unaenda kukanisa juu ya intérêt, hauendi kukanisa, uko unaenda kukanisa faida ya Mungu iko wapi? Macho yako kuona, miguu yako kusikia, akili yako kutumika. Juu kuko batu benye biko bazima, lakini bichwa byao balichanganyikiwa mu bichwa. Biko ba crazy mukichwa, ni biwelewele mukichwa. Weye Mungu alikupatia akili timamu. Unasema Mungu abapenzi wale benye abana bichwa sawa, benye biko ba crazy mukichwa, Mungu alibapenda. Weye uko mzima na uzima wako. Sasa faida ya Mungu iko wapi na ile uzima yenye Mungu alikupatia, migulu, mikono, vyote vya uzima, macho, kinywa? Faida ya Mungu iko wapi? Tunaenda kwingine. Aseme batu mu quartier banakujua uko na akili, uko na hekima, uko na akili, uko na opportunité, uko na bahati ya kujua mambo, uko na akili, uko na bitu mingi vya unafanyaka. Uko manake hata batu wanakuonaka wanakuogopa, wanasema huyu mtu iko na akili, huyu mtu iko na courage, huyu mtu anakuwaka hivi, huyu mtu akitumika kitu iko hivi na hivi. Faida ya Mungu iko wapi? Mwa vile vitu vyote wanakuambia uko na akili, uko na sagesse, uko na vitu gani? Faida ya Mungu iko wapi? Tunaenda kuya munane. Maisha ya msalaba. Tunaenda kwa maisha ya msalaba. Maisha ya msalaba, maisha ya njia nyembamba. Maisha ya msalaba, maisha ya njia nyembamba. Maisha ya msalaba manake ni njia nyembamba, njia ya kupita ile njia nyembamba, njia yenye kusonga. Ndio mimi naisema maisha ya msalaba. Mu maisha ya msalaba utakutana Bakristo banapigwa majiwe, Bakristo banatukaniwa, Bakristo banatukaniwa, wanapigwa majiwe. Banatuambia kila mwenye yuko anahubiri leo mafundisho ya kweli banamupiga majiwe. Mwenye anasema kweli njo mubaya. Batu leo balishapenda bongo, batu habapendi kweli. Batu abapendi kweli, batu banapenda bongo, njo dunia ya leo, banapenda kudanganyiwa. Mwenye anakuya na kweli banamupiga majiwe.
Mwenye anakuya na kweli banamupiga majiwe. Sasa hii njia ya msalaba, nataka kukwambia we ndugu yangu, mtumishi wa Mungu, mwimbaji, evangeliste, mtumishi wa Mungu, mama mjakazi, mwenye bote Bakristo kwa jumla, wakati unamtumikia Mungu, wakati unamtumikia Mungu kwa mateso, kwa kutukaniwa, kwa kupigwa majiwe, kwa kuteseka, usitake batu wakupatie sori, usitake batu wakupatie pole juu ya kazi ya Mungu, ni mubaya. Hapana kunipatia pole mukazi ya Mungu. Wakati balinitukana juu nilisema kweli, hapana kunipa pole. Wakati wananipiga majiwe, hapana kuniandikia mama pole balikutukana. No, hapana kunipatia pole, hapana kunipatia sorry. Mtumishi wa Mungu, hapana kukubali pole wakati unafanya kazi ya Mungu, hata kama wanakupiga, hata kama wanakutukana, akose muvitu vingine, lakini mukazi ya Mungu hapana kuna suete watu wakupatie pole. No. Unanipatia pole ya nini? Acha banitukane, acha banipige. Juu kishanipatia pole unanilipa, wala mimi najilipa na mimi nakubali, amina. No, acha banipige, acha banitukane, acha banifanye benye banataka, acha banipange majina yote. Sa vile mama liniona balinitukana dunia mzima. Nani ya kunitukana? Nani ya kunitukana mwa hii dunia ya Mungu? Dunia mzima nilitukaniwa, mama liniona. Nilitukaniwa na kila kuku na kila ndege. Na wakutoka wapi mwenye aniyue hayanionaka, alinitukana gisa nataka. Nilifurahi sana. Neno la Mungu linasema wakati mnapigwa mawe, wakati mnatukaniwa, shangilieni, kwa maana thawabu yenu ni kubwa mbinguni. Kisha mtumishi wa Mungu, huku unaogopa kutukaniwa, unaogopa kupigwa majiwe, thawabu yako itakuwa wapi? Gisi unapigwa na njo gisi upako wako unakomala. Gisi banakutukana na njo upako, banakutukania upako. Gisi biko level ya kukutukana, level ya kukutukana, level ya kukupiga majiwe, na njo gisi upako unaenda unakomala. Njo gisi unaenda unakomala, taji yako inaenda kuwa kubwa. Lakini batumishi ya Mungu biko wanaogopa kutukaniwa. Basi nitukane. Mama Liliane, wewe ndio shaka zoea, wende useme bakutukane. Imagine mpaka watu wanakuwa wananifuata, bananambia sema Mama Liliane, kamata mawili wende uhubiri mawili. Sie tunaogopa watatutukana. Shame on you. Shame on you, mtumishi wa Mungu wa bongo. Huku unakatala matusi, unakatala kupigiwa mawe, unakatala kuzarauliwa, unakatala kutemewa mate. Yesu mwenyewe alisema niliyapitia na mwe mtayapitia. Na mie nilishasema mtu akinitukana mie, mtu akinipiga majiwe mukazi ya Mungu, sitaki mtu anipatie sorry. Ninastahili kupigwa majiwe, ninastahili kutukaniwa, ninastahili kutemewa mate, kwa maana thawabu yangu itakuwa kubwa mbinguni. Ndio maana sitaki mtu atanipatia pole mukazi ya Mungu. Ukikuwa unasema kweli watakutukana. Ukikuwa sawasawa na mapenzi ya Mungu utapigwa mawe. Kisha huko unatafuta sori ya nini? Unaogopa kutukaniwa juu ya nini? Kubali bakutukane, bakupange majina, bakufanye yote, mtumishi wa Mungu. Kazi ya msalaba, kazi ya msalaba. Anasema hawakuniamini mimi na mwe hawatawaamini. Walinipiga mie na mwe watawapiga. Bakunikubali mimi na mwe hawatawakubali. Kisha we mtumishi wa Mungu kuna katala kutukaniwa, unakatala kutemewa mate, huku unatafuta mahubiri ya kuhubiri, unakatala kusema wazi. Unakatala kusema wazi. Kazi ya msalaba haiko ya kila mtu, kwa maana ukikuwa na kazi ya msalaba ya ukweli na haki, utapoteza vitu mingi. Utapoteza marafiki, utapoteza bandugu, utapoteza watoto yako, utapoteza bwana yako, utapoteza bibi yako, utapoteza watu bote, utapoteza vitu vyote. Mutakamata kitabu, sitasoma juu muda naisha, mutaenda kusoma kitabu cha Kumbukumbu 30 mstari wa 11. Kumbukumbu 30. Kumbukumbu 30 mstari wa 11, sitaki kusoma, mtakuwa mnasoma mwe peke. Kwa maana mimi nikisema nisome muda utaenda. Tunafika kwa ya 9. Mstari yangu ya 9 nataka kuambia hivi. Njoo hii verse yenye mimi nawapatia, maana hii mambo yenye mimi nataka kuambia hapa na hii verse vinaenda pamoja. Aseme Mungu hatapeleka mtu mbinguni. Mungu hatakupeleka mbinguni. Shetani hatakupeleka jehanamu. Shetani hatakupeleka jehanamu. Shetani huyu hatakupeleka jehanamu.
Mungu hata kupeleka mbinguni. Hakuna mtu mwenye Mungu atabeba mbinguni, msidanganyike. Na hakuna mtu mwenye shetani atabeba jehanamu. No. Haitawezekana, hakuna. Na ndio maana nawapatia hii verse mwende muisome musikie venye Mungu anasema. Aseme shetani hatabeba mtu kuzimu na Mungu hatabeba mtu mbinguni. Weye peke utajibeba. Weye peke utajibeba mbinguni, weye peke utajibeba kwa shetani. Imagine unakamata avio unataka kusafiri. Unataka kusafiri, unakata billet yako ya avio. Pasiporo yako inaandikiwa huku naenda Kenya. Pasiporo yako inaandikiwa huku naenda Kenya. Kenya njo pasiporo yako, mabie yako yote inaandikiwa Kenya njo kwenye huku naenda. Kisha unakamata avio ya kwenda Kenya. Sasa ile avio inakubeba, inaanza pita kwanza Tanzania. Sasa inakubeba inapita Tanzania, inasimama pale Tanzania, inafanya escale Tanzania. Sijui kama mimi navipeleka hivi juu. Maana ukitoka Kenya, maana uko na billet yako, uko na billet yako ya kwenda, tuseme unatoka Kongo kwetu kwa Afrika, unatoka Kongo huku naenda Kenya. Billet yako banaandika, pasiporo yako banaandika Kenya, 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 njoo ataishia, mavisa yako, majina, vitu vyote vyako vinaandikiwa pale. Kisha weye ile avio inaenda, inafika Tanzania, inafanya escale. Mushuke, mkunywe mai, mushuke kwanza batie petrole, wala baangalie avio ikwaye, munashuka pale. Mekumbuka pale kwenye munashukia, haiko njo kwenye muko munaenda, ni escale tu. Sasa sanye bwana bambia mupande tena mwavio, munapanda muko munaenda wapi? Kenya. Si njo kwenye bio yako, mabie yenu njo kwenye iko, njo kwenye bie yako iko kunaenda wapi? Kenya. Munapanda tena mwavio. Kisha avio inafika njia ya Amerika, maana avio inazunguruka inafika kwa Amerika. Sasa inafika kwa Amerika, sasa inafika kwa Amerika inasema mushuke tena tuangalie kama kuko vitu wenye vinaharibika mwavio. Sasa nataka kukuuliza ndugu yangu, sasa unaona inashuka pale kwa Amerika, weye mwenye uko na ile visa na makaratasi yako yote inaandikiwa Kenya, utafika unasema napata opportunity, napata bahati, nafika Amerika, sitaenda tena Kenya. Sitaenda tena Kenya, mimi nabakia kwa Amerika. Eske vile vitu vinawezekana? Nauliza, eske vile vitu vinawezekana? Juu ilifanya escale Amerika na uko naenda Kenya, makaratasi yako yote inaandikiwa Kenya, madokima yako yote inaandika Kenya. Eske vile vinawezekana juu nafika kwa Amerika inafanya escale pale, utafika unasema mimi nataka kubakia Amerika? Havitawezekana. Havitawezekana. Utaenda kwenye makaratasi yako inaandika, kwenye mabie yako iko na majina na nchi gani na kwenye utafikia, njo kwenye utaenda. Hauwezi sema unageuza. Hautakuwa mlevi, ukwe malaya, ukwe sutwa. Kisha saa unakufa unasema hata mie njia ya mbinguni hii na njia ya shetani hii. Mimi ndapita yangu njia ya mbinguni. Havitawezekana. Kwenye destination yako iko ile ile ulitumikia, njoo njia utapita. Hautaenda sema juu unaona njia ya mbingu njoo ile, hautaingia. Wewe peke utajipeleka na miguu yako mbili kwenye uko naenda. Mungu hata kupeleka mbinguni, shetani hata kupeleka jehanamu. Maisha yenye tunaishi, style ya maisha yenye tunaishi, style ya maisha yako, tabia yako, style yako ya maisha yako njoo yenye itakupeleka jehanamu. Style ya maisha yako njoo itakupeleka mbinguni kwa Mungu. Lakini Mungu hawezi peleka mtu mbinguni hata umoya. Shetani hata pelekaka mtu umoya hata jehanamu. Siye peke tutajipeleka. Weye peke utajipeleka mbinguni. Weye peke utajipeleka kwa shetani. Shetani hana mamlaka. Shetani hana mamlaka. Mungu iko anatuambia tumufate. Shetani naye iko anatuambia tumufate. Weye ndio utachagula wapi kwenye utaenda. Weye ndio utachagula. Usiwaze baba yako wala mama yako wala bwana yako ndio atakuchagulia kwenye utaenda. Haitawezekana. Utajichagulia mwenyewe. Style yako ya maisha yako, kusamee yako, tabia yako ndio itakuchagulia kuko naenda. Lakini usiseme kwa neema tutaingia. Ndio tuko nasema tutaingia kwa neema. Mungu ndio anayabia mbinguni. Bongo yako. Mungu yeye pekee anasema katika neno lake. Tutasoma kama mnataka tusome neno la Mungu. Tutasoma. Tutasoma, sikia gisi Mungu anasema. Ni kitabu gani tena kile? Tutasoma. Ngoja nipatie verse moja kisha ndio tuendelee tumalize. Tutasoma. Amen, amen. Tutasoma neno la Mungu gisi Mungu anasema. Tutaenda kusoma katika jina la Yesu Kristo. Kitabu gani? Haleluya. Tutasoma kitabu cha Luka. Tusome katika kitabu cha Luka usikie wewe mwenyewe unasema tutaingia kwa neema. Tutaingia kwa neema. Hatutaingia kwa neema, tutaingia kwa staili yetu yenye tunaishi. Kuongea kwetu, kusema kwetu, tabia yetu, mwenendo wetu, kusamee kwetu.
Lakini Mungu hana Mungu hawezi ingiza mtu mbinguni. Tutasoma kitabu cha Luka 13. Tusome kitabu cha Luka 13. Kitabu cha Luka 13 mstari wa ngapi? Mstari wa pili. Tutasoma kwa jina la Yesu Kristo. Luka 13 mstari wa pili. Inasema hivi. Nisikuwe nasema mubaya. Ni Luka 13 mstari wa 10, mstari wa pili. Tunasoma kwa jina la Yesu. Akawajibu akawaambia, je, mwazani ya kwamba Wagalilaya hao walikuwa wenye zambi? Aseme je, unasikia narudia tena hamu. Akawajibu akawaambia, je, mwawaza ya kwamba Wagalilaya hao walikuwa wenye zambi kuliko Wagalilaya wote, hata wakapatwa na mambo hayo? Nawaambia sivyo, lakini msipotubu nyinyi nyote mutaangamia hivyo hivyo. Unasikia gisi wanasema pale, nawaambia sivyo. Aseme nawaambia sivyo, lakini msipotubu ninyi nyote mutaangamia hivyo hivyo. Tusipotubu tutaangamia. Kisha huko busy kunasema tutaingia kwa neema. Mungu tatuingiza kwa neema. Neema ingali na nguvu wakati ungali mzima. Kisha kufa hakuna msamaha. Kisha kufa hakuna msamaha. Kisha kufa hakuna msamaha. Hakuna mwenye ataingia mbinguni kwa neema. Anasema msipotubu, tusipotubu sie bote tutaangamia hivyo hivyo kama bale Bagalilaya. Aseme munawaza bale Bagalilaya balifanya makosa kuzidia bale Bagalilaya, na sie tutaangamia hivyo hivyo tusipotubu. Dada, tubu, Yesu anakuya. Mungu hata kupeleka, jipeleke kustaili yako ya maisha ndio itakupeleka. Kuna unajiachilia mudunia gisi unataka, hakuna kitu kiko interdit kwako, vitu vyote leta leta leta. Unawaza shetani iko ana regrete, iko anafurahi kwa maana amesha kuvuna, aisha kupata. Tunaendelea, unaenda nawaza nishamaliza hii. Utasoma kitabu cha Kumbukumbu 30 mstari wa 11. Sitasoma, muda unaisha. Amen, amen. Namaliza. Faida ya Mungu iko wapi ndani ya maisha yako? Faida ya Mungu iko wapi? Kutembea kwako, kutumika yako, maisha yako yote, kuzunguruka, kupanda, kulala mumakazi, kupata dolari, kupata franga, mwa ile maisha yako yote, faida ya Mungu iko wapi? Faida ya Mungu iko wapi? Ninaenda kusema tena juu ya kitendo kya ndoa na mimi namaliza. Niko tu na kitu na maneno mbili tu na mimi namaliza. Nataka sema juu ya kitendo kya ndoa. Mungu alifanya makusudi juu ya kitendo kya ndoa. Kitendo kya ndoa manake tutasema ngono. Kitendo kya ndoa kya bibi na bwana. Mungu alikuwa na makusudi ya kufanya ndoa. Na kitendo kya ndoa alikuwa na makusudi ya kitendo kya ndoa kifanyike katika bibi na bwana, mchana mchumba, katika mwili. Lakini kitendo kya ndoa hakikuruhusiwa na Mungu, hakukusudia kufanya mtu afanye kitendo kya ndoa busiku. Lakini batu bengi biko wanafanya kitendo kya ndoa busiku. Dada yangu, rafiki yangu, sikia nikwambie. Sikia nikwambie, angalia maisha yako ya kiroho, usikose mbingu. Maisha yako ya busiku, unalalaka unalota nini? Unalotaka nini kaka yangu, mama yangu, unalotaka nini? Unaonaka nini usiku? Ngoya nikwambie, maisha yako ya kulota, maisha yako ya ndoto, maisha yako ya ndoto yenyewe unalotaka usiku, ile benye unafanyaka mundoto, benye unaonaka mundoto, ni maisha yako ya kawaida. Bikuwe vizuri ni maisha yako. Ukilota mubaya ni maisha yako. Ukilota mzuri ni maisha yako. Itakuya kuwa realite ndani ya maisha yako. Ndio maana nataka kukwambia hapana kuneglige ndoto. Batu bengi bataenda jenamu mumoto juu ya ndoto, kuneglige ndoto. Ndoto ya mtu ni maisha yake. Dada, unalotaka nini? Naenda kusema siri tu, naenda kusimamia juu ya batu penye banalalaka banafanya kitendo kya ndoa katika busiku. Batato betu banaume, bagarso betu banalalaka biko banafanya kitendo kya ndoa busiku. Bamama biko banalala banafanya kitendo kya ndoa busiku. Biko babwana ba busiku na babibi ba busiku. Ba mari de nuit na ba femme de nuit. Kila mwenye iko analala na lota na mwanamke wa busiku. Kila mwenye iko analala na mwanaume wa busiku.
Hautaenda mbinguni kwa maana mwili wako umesha najisika. Hakuna mwili yenye inafanya kitendo kya ndoa busiku itaingia mbinguni. Hautaenda mbingu. Benye huku unalota byote busiku bitaaffecte maisha yako. Benye unalota byote binaaffecte nafsi yako. Kumbuka nafsi yako ni roho, na roho yako ikishanajisika hautaona mbingu. Hakuna nafsi yenye itanajisika itaingia mbingu. Unalotaka nini? Unalotaka huku unakula nyama usiku, unalota huku unazala, unalota vitu gani? Unalotaka nini? Contrôle maisha yako ya ndoto, hapana kudharau ndoto zako. Benye unalota mu maisha yako njo bizuri na njo bibaya mu maisha yako, na njo bitakupeleka fasi mubaya. Utawaza mimi sifanyake zambi. Haufanyake zambi, lakini busiku mukulala huku unafanya zambi. Huku unalala na bwana babwana busiku, huku unalala na babibi busiku. Batu bote benye banalaka banalota ile mandoto ya vile habata muona Mungu, kwa maana nafsi zao zilisha kuwa na makunyanzi, nafsi zao zilisha kuwa na unajisi. Hapa ninaenda kusema tu juu ya ba mari de nuit na ba femme de nuit. Batu bengi banateseka. Nilishapata makole ya batu bengi. Batu bengi banateseka na ba mari de nuit. Batu bengi banateseka na babibi ba busiku. Haba baache. Balishaka pata ka nyumba. Bukishaingia tu busiku ukilala tu ule bwana busiku anakuya. Ukilala tu ule bibi wa busiku anakuya. Juu ya nini batu bengi banateseka na babwana ba busiku na babibi ba busiku? Ni juu ya nini? Ni juu batu bengi balishapenda kufata mamuve za mangono. Wakati huku unafata mapornografi, wakati huku unaona banamuke unaangalia ku Facebook, unaona banamuke banavala buchi. Wakati unaona bale banamuke abavale manguo, au unaona mwanamke hana manguo, unaona mwanaume avale manguo, sa unabiona tu na macho pale pale busiku, sa unalala, bale banamuke ni maesprit. Ile bale banafanyaka ile mambo ya mapornografi ni maesprit, ni mashetani. Wakati huku unabaangalia pale pale, wakati unabaangaliaka unasikiaka nini mumwili yako? Wakati unaona ile kitendo ya ndoa iko inafanyika pale na bale batu mbili kwa wanafanya kitendo kia ndoa pale, unaikala sasa kwa telefoni yako kunaangalia, wewe unawazaka ni nini? Ni ile mapepo inafika inatoka mule mwa ile simu yako inakuamvute, kisha busiku sasa unalala, bale ule mwanamke anakukuia busiku. Ni mapepo inakufanya unaanza kuna lota mwanamke wa usiku au bwana wa usiku. Ni mubaya sana. Batu bengi benye banalotaka banalala na babwana busiku inatokana na ile mamuve yenye muko munaangalia, ile mafoto yenye muko munaangalia, ile mafoto yenye muko munaangalia njo enye inatuma batu biko banalota ba mari de nuit. Hapana kunapenda kuangalia mafoto za batu biko buchi. Hapana kunaangalia mafoto ya batu ba pornografi. Asa ba papa bengi. Ba papa bengi njo tabia yabo. Banaume bengi banapenda ile kwanza umwata banamuke. Umwata banamuke, banamuke haiko sana. Nilishakia kuangalia banaume ba mingi sana njo banapenda mafoto za mapornografi. Banapenda mamovie za kuangalia mapornografi. Na njo nakia kukutana banaume bengi. Bana babibi ba usiku walisha batesa. Papa iko na bibi munyumba, me iko na mwingine bibi wa usiku mwanakiaka kulala naye. Ni kufatana na nini? Ile mavideo mnakuwa muko munaangalia. Juu neno la Mungu linasema aseme kwa kusikia imani inakuya, macho yako kuangalia iko inapokea. Wakati tu kunaangalia ile kitendo ya ndoa iko inafanyika, unasikia mwili yako iko inasisimuka. Wakati unasikia mwili yako inasisimuka, pale pale ujue kama ni pepo ndio inakuingia. Ile saa tu unasikia mwili inasisimuka, maana yake ujue kama unapokea kitu. Na wakati unapokea kitu, ule mtu atakuya usiku, atakuwa bibi yako. Na ukikufa tu na hauyatubu, pale pale unaenda jehanamu. Muache kuangalia mafoto za banamuke biko buchi. Muache kuangalia mafoto za babibi na babwana. Muache kuangalia batoto yetu, bafie betu, bagarso. Maana leo njo ilishakuwa sawa kalanga. Batu bote ilishakuwa njo magonjwa. Atakuwa na simu yake, utaona mtu anajifichika. Iko kimya. Akiona mtu anaacha. Maanake pale alishaangalia ule mari de nuit, alisha muyala, alisha muyala, alisha muyala. Dada yangu, kaka yangu, mtoto wangu, unaribisha maisha yako ya kiroho. Ukikufa utaangukia mahali pabaya na utaregrete, utalia, utasema nilikia fanya nini hapa kuzimu? Nilikia fanya nini mwa hii moto wa milele? Ni juu ya ile mapornografi ulikuwa unaangalia, ile mafoto ya utupu ulikuwa unaangalia, batu abavale manguo, babibi abavale manguo, uko unaangalia, itakuaffecte, hautaenda mbinguni. Na haufanyake bumalaya. Sifanyake bumalaya, mimi si abalanake. Lakini uko unafanya bumalaya mundoto. Uko unalala mumandoto, uko unafanya bumalaya mundoto. Utatoa hesabu. Chunguza maisha yako. Yesu wangu, ushangale. Kwa jina la Yesu Kristo. Ni muti inaanguka. Maisha yako ya ndoto, kontrole maisha yako ya ndoto. Unalotaka nini?
Kama unalota mubaya, contrôle. Ukilota mzuri, simama kumaombi. Simama, kemea zile pepo za usiku, kemea zikutoke ndani mwako, kemea, kemea, toka kwa jina la Yesu. Sitaki. Kuko batu wanalota biko banazala mundoto, kuko batu wanalota biko bananyonyesha mumandoto, kuko batu wanalota biko banafanya mariage mumandoto, kuko batu wanalota mambo biko banakula manyama, banafanya nini. Ni maisha yako ya réalité ile njo maisha yako, hautaenda mbingu kama hauko unalota mambo ya Mungu. Kwa maana Mungu alisema hivi, aseme ukisikia sauti yangu napiga hodi, fungula mulango niingie ndani mwako, nilale na weye, nikule na weye, nishinde na weye. Wakati unalala na Mungu, wakati unashinda na Mungu, ulishafungula moyo wako, Yesu akaingia, shetani hatakuya ndani mwako, balozi habatakuya kwako, mari de nuit hana nafasi kwako, femme de nuit hana nafasi na kwako. Juu ya nini? Kenye kiko ndani mwako ni moto. Yesu alishaingia ndani mwako, ulishafungula mulango, Yesu alishaingia muroho yako, shetani balozi habana nafasi, kwa maana wewe peke uko moto. Kwa maana amesema mwili yenu ni hekalu ya Roho Mtakatifu. Kama mwili yenu ni ya Roho Mtakatifu, yeye njo anaikala, hawezi kuikala pepo ikale mwa ile mwili na shetani aikale mwa ile mwili. Mungu Yesu aikale mu mwili yako na pepo ikale. Hapana. Kama mwili yako ni ya Roho Mtakatifu, shetani hana nafasi, mari de nuit hana nafasi, vitu vyote havina nafasi, kwa maana uko moto, uko moto. Hata mapepo, hata balozi wakikuona wanakuona uko moto. Lakini kama hauyamfungulia Yesu maisha yako, bamari de nuit ni bako, bafemme de nuit ni bako, balozi wote ni bako, mandoto zote za balozi ni zako, vitu vyote vya mubaya usiku ni vyako weye, kwa maana uko bure. Hekalu yako, mwili yako haiko ya Saint Esprit, haiko ya Roho Mtakatifu. Fungula maisha yako, Yesu aingie ndani mwako. Fungula maisha yako, Yesu aingie ndani mwako. Fungula maisha yako, Yesu aingie ndani mwako. Roho Mtakatifu akikala ndani mwako, shetani hana nafasi, mari de nuit hana nafasi, bachawi habana nafasi, mandoto za buchafu hazina nafasi, kwa maana unalala na Yesu, unalamuka naye. Njo maana njo kisa alisema, akasema ukifungula mulango nikiingia kwako, nitalala na weye, nitashinda na weye, nitaikala na weye, nitalala na weye. Jiulize sasa, ukilala na Mungu unashinda naye, balozi biko nafasi? Habana nafasi. Hata shetani hana nafasi. Bamari de nuit bataikala wapi? Kwa maana ukishamfungulia Roho Mtakatifu anaikala ndani mwako, hakuna gisi vile vitu vya mubaya vyote vikale, kwa maana weye wote unakuwa ni moto, unakuwa moto, kwa maana Roho Mtakatifu anakuwa ndani mwako, unakuwa fire. Bakikuona moto, njoo bana, ukiona ukikutana na mulozi hamutaangaliana mara pili. Ukikutana na mtu mnaangalia, unaona kule kutana na mtu naongea naye, anakuwa anatia macho chini, niangalie kumacho, hauzi kukuangalia, kwa maana uko moto, uko moto, iko naona moto ndani mwako, mpaka ye peke anaanza kukuita seye, huyu mama anakuwa sasa iko mlozi bongo. Moto, aliona moto ndani mwako, aliona moto ndani mwako, kisha juu unamshinda, anakuwa anaambia watu ase, ule mama ni mulozi, ule mama ni mulozi, ule mama ni mulozi. Bongo, moto, fire. Anashinda kukuangalia, kukuface, anashinda kukuface macho kwa macho. Juu ya nini? Juu ya nini anashinda kukuface? Juu ya nini anashinda kukuface? Juu uko moto, Roho Mtakatifu alishakuwa nafasi mwako. Lakini kama hauna Roho Mtakatifu, uko kimwilimwili. Njoo maana ushakuwa terrain ya shetani, ulishakuwa terrain ya shetani, terrain ya balozi. Bakikuya usiku kilala tu, unafunika macho unalala, mapepo inakuya, balozi banakuya, bamari de nuit banakuya, banafanya mapenzi gisi wanataka, banafanya mapenzi kuko sasa, banakuya hata bawili banafanya mapenzi na weye, babenda bazimu banafanya huku unalala na maimbo usiku, unalala na babenda bazimu, unalala na basazi usiku, bale bote ni mapepo za kutoka kuzimu, banakuchezea, banakuwa banatumana, wende na weye, wende na weye makale kanyumba, kanyumba ulishakuwa kanyumba, banakuwa banatumana, bwana, tushakuwa na nyumba yetu. Maana ulishakuwa nyumba ya madémons, ushakuwa nyumba ya mapepo. Busiku banakuya, kwa unalala tu banakuya. Huku nafanya kitendo. Mena huku na négliger, ah, ni ndoto tu. Sio ndoto dada, biko binapitikana réalité mu maisha yako. Ulishanajisika zamani. Ukiona unaanguka, utabakutana bale banaume bote benye ulikuwa unalala nabo, utabakuta jehanamu. Utashangala. Utasema, aba si njo ile mapepo nilikuwa naonaka usiku? Njo wale wale, utabakutana kwabo. Kubali Yesu aingie mu maisha yako. Usikuwe terrain, usikuwe kiwanja kya mapepo, usikuwe kiwanja kya mapepo, usikuwe kiwanja kya balozi. Wakati unalala banaanza itana, banaitana, banaitana, banaitana. Tafuta délivrance kama unalalaka na wanaume ba usiku. Tafuta délivrance kama unalalaka na babibi ba usiku. Wende kwa pasteur, mwende mudivorce, na usiwaze kuachana na zile ndoto za wanaume, haiko hivi hivi. Hata unaomba we peke, habitawezekana.
Kuko mulozi, kuko bachawi banaume, akikutamani mchana, sunaona munavalaka makeup, unavala nusu buchi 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 buchi, unaenda mubalabala. Kisha kuko mulozi anakuona gisi unapendeza, anakutamani. Ni mchawi mwanaume, anakutamani. Akikutamani mchana, busiku anakia analala na wewe. Uko na uzani muza. Njoo bana biko naambia muache mapepo, muache kuvala mapepo, muache makeup, muache. Balozi biko bana batamani. Na kisha kutamani, unaona watu wote unakutana nao wote ni wazima. Haiko wazima, bakisha kuona tu anakutamani. Mwanamke mzuri kweli. Mwanamke mrembo kweli. Busiku niko naye. Juu ya makeup uko nayo. Kama uache makeup, kama uache hata kama unaomba, kama uache makeup, kama uache meshi, kama uache vile vitu vyote, hata unaomba swata. Hata unaomba swata. Utalala na wanaume mpaka gisi utakufa, utakuwa unalala na wanaume wa usiku. Kenye unataka tu kikubwa deliverance kwanza ya kwanza unapasha kufanya, achana na mapambo. Ukiachana na mapambo, ba mari de nuit peke batakimbia. Banafata ile mapepo yabo munapakalaka, ile mameshe yenu ile manywele ya bahindi muko munatia, ile mapepo ya bahindi ndio kinakuya kulala na mweye. Benye manywele yabo kumakaburi balisha kufa, banazisukula manywele, banabazisukula bafu balisha kufa, banasukula banatia mu mashini, unavala nywele za mtu mwenye mkaburi, busiku banakuwa banakia kukutembelea, unalala nabo. Pima sasa uitoe udivorce nabo, hautabaonaka tena. Batu wengi tulishasikia matemoignage yabo. Anakwambia tangu niliachaka meshe, tangu niliachaka ima bipodo, ba mari de nuit balikimbiaka na sikufanyaka deliverance ba mingi sana. Kumbe hivi vitu mko mnajitia hivi njo mapepo yote. Hakuna gisi ukimbize pepo, hata unaomba utakufa na ile mapepo na haitakuachaka. C'est pourquoi niko nasikilia buluma makanisa muko munaingia, baba yenu banakatala kubambia hivi vitu ni vya bubaya, banabambia tu mukuye tu. Bukristo ya fashion, Bukristo ya siku za mwisho. Baba yenu banashinda kupiga musumari kubambia muwache mutaenda jehanamu. Shame, nabasikilia buluma sana. Tafuta deliverance, tosha makeup, tosha vitu vyote. Hata kama unaenda tafuta deliverance kwa mtumishi wa Mungu, divorce na ile mapepo haitatoka kama uyatoa vile vitu vyote. Batatoka ile ile sasa banakuambia banaenda siku mbili tena unaona banakia lala na wewe. Uliza batu bengi batakwambia. Fuata matemoignage ya batu bengi utasikia. Banarudia karudia batokake. Mbona maisha niombea sana? Mbona banaro? Mbona hivi na hivi? Ndio, abawezi kwenda juu uko nao. Ye tunaenda mapepo, tunaenda bongo banasimama pale. Sasa kidogo tu banakuingia tena usiku banakia lala na wewe. Mapepo za kutoka kwa Bahindi, ile manyola Bahindi mko mnatia mapepo ya kutoka India, za kutoka sio wapi, bananyola watu. Mbona siku bananyola watu? Bananyola watu manywele banaipana masadaka kuma miungu, kisha banabatilia mashine mnatia mkichwe. Naza wanaume, naza wanamuke, naza watoto, naza bafu, zote mnatia. Siku gani upatata deliverance? Me uko busy, napendeza, niko beautiful, napendeza. Unapendeza ya wapi? Mapepo. Mungu akubariki sana. Mungu awabariki. Tafuta deliverance. Na deliverance ya kweli usiweze tatoka hivi na hivi, ni kufanya divorce. Ni kufanya divorce na mapepo. Na kufanya divorce ni nini? Kamata franga. Ni franga utabeba kwa mtumishi wa Mungu. Ile franga unapana, unakamata, unapana kwa Mungu. Njo itabafanya munachana na ile mapepo ya usiku. Ile ba mari de nuit. Ni divorce mnafanya, unakamata mali. Juu wakati ule pepo alikuwa anakukamata, mara mingi mapepo ya mari de nuit inatokana na wachawi ya mafamilia zetu. Kuko bachawi wa mafamilia zetu, bale ba mapepo bakiwa kama mfamilia yenu kuko mulozi, ile mapepo inakamataka mali inaenda patia ule ndugu yako. Ile mali wakishapatia ule ndugu yako mchawi, ndugu yako mfamilia yako ni mulozi, kisha ile mapepo inamupatia mali juu ukuwe bibi yake. Kisha wewe banakuuza kule kuzimu, banakuuza kule, unakuwa bibi ya ile mapepo juu alishakuuza kwenu, alishatoa mali. Sasa wewe kusema uachane nao, hauwezi achana na bali na baishaka kuoa. Mpaka na weye ukamate ile mali balikuoa uirudishe. Na mali kusema wakurudishe ni nini? Utatosha franga unapelekea mtumishi wa Mungu, bana kuombea, mtumishi wa Mungu anakrea, anasema divorce. Tangu leo unaachana na mapepo. Munafanya divorce na ile mali unairudisha kwa mtumishi wa Mungu, bana kuombea. Me kama hutafanya vile, ukineglige maisha yako, inakuona sie maisha tu tunasema hii maneno yote hapa ni juu ya kusema Kila mtu achagule njia anataka. Kumbuka niliwaambia hapa wanasema nini? Hakuna mwenye atakupeleka mbinguni, weye peke ndio utajipeleka, utachagula fungu yenye unataka, njia nyembamba wala njia pana. Mungu awabariki sana. Njo neno nilikuwa nabaletea bamama bote, batoto banamuke buko munalota, banaume babusiku, please muangalie maisha yenu, musikue chakula ya jehenamu ya milele na milele. Please, nawaomba, siko hapa kwa bure, jasho inanitoka kwa bure, sio kwa bure. Sikose mambo ya kufanya, niko na vitu vingi vya kufanya, lakini niko hapa juu ya kukusaidia na kujisaidia. Simama juu ya maisha yako ya kiroho, hapana neglige ndoto zako. Kuna kontrole busubuhi, busiku nililota nini? Ukikumbuka, kamata bike na karatasi, andika ndoto zako. Kisha ukiona haikwambia haupate jibu mzuri, tafuta batumishi ya Mungu. Baba, nililota hivi, maana yake nini? Pale pale watakwambia ulilota hivi ni ulilota mubaya. Pale pale wanakwambia kamata kifungo kia siku 2, kamata kifungo kia siku moja, si zero si zero, usikule, omba ile pepo itoke, kwa maana ukikufa ukufe na Yesu. Ndio maana Mungu alisema kesheni, kesheni. Njoo nimetuambia tukeshe, tukeshe nafsi zetu. Ile yote ni kukeshea nafsi yako, usiweze ni kuachilia. Mebuzaifu na buvivu ya batu itatuma batu bengi banangukia mahali pabaya. Please batoto ya Mungu, please mwache kuangalia na mamuve za kuogopesha, mamuve za kuogopesha, mamuve za mazombi. Unaangalia mamuve za mazombi na njo mu maisha yako. Busiku kuna lala unalota bile vitu vya mubaya, hautamuona Mungu. Acha kupatia macho yako vitu vya mubaya, acha kupatia akili yako vitu vya mubaya, acha kukulisha nafsi yako vitu vya mubaya. Kontrole muve gani utaangalia. Sio kila kitu. Pengine unakia kutana mtoto wa miaka 5 iko anapenda kuangalia mamuvi ya mazombi. Oh mama, napenda zombi. Unapenda kuona zombi aye. Menjo benye batoto wanapenda, shetani alisha bakokota, alisha beba akili za batoto, alisha beba. Kumbuka batoto wanakuwa na akili mwepesi ya kukamata mbio mbio, lakini siye bazazi tunakuwa distrait, tunasapoti batoto, tunabapa ma laptop, tunabapa ma television, banacheza gisi banataka, batoto balalake tena munyumba. Muzazi uko muvivu, muzazi hauko na jali batoto, banacheza sizere sizere, banacheza mageme za mashetani, mageme za mazombi, mamuve banatia mpaka banachoka, banakoga mu mambo ya internet. Internet haikukuya bwema, ilikuya juu ya kumaliza dunia. Internet ilikuya juu ya kumaliza dunia. Internet ilikuya juu ya kulumiza dunia. Lakini kumbuka Mungu alisema kutakuwa bilalo. Si watumishi ya Mungu tunatumikisha internet sa vile kilalo, kilalo ya kupitia juu wewe upate hii neno, juu ya wewe usikie hii neno. Ndio maana tunatumikisha internet, lakini internet itapeleka watu bengi jehenamu. Sie tunaipitia tu, kwa maana Mungu alikulisha Elia, alimtumia ndege chafu ikamkulisha, na sie tunapita tu, tunapita tu, kwa maana Mungu anasema kuko watumishi watakuwa babilalo, kuko Bakristo watakuwa babilalo, kuko watumishi ya Mungu watakuwa bilalo. Lakini nakuombea usikue kilalo, mtumishi wa Mungu usikue kilalo. Usihubiri leo kesho kwa kuwa kukataliwa. Paulo akasema niliyaona yote kuwa mavi, nisihubiri leo na mimi nikakuja kukataliwa. Tusifundishe batu na sisi tukakuwa batu wa kukataliwa. Tusiwe bilalo, tusimame, tukeshe juu ya nafsi zetu. Mungu awabariki sana, ninawapenda sana. Mungu awabariki sana. Ninafika mwisho ya neno yangu ya siku ya leo. Neno la Mungu tena lisema, tukisoma tena kitabu cha Luka, sikia gisi kitabu cha Luka kinasema. Nisome vesi ya mwisho, kitabu cha Luka 14 mstari, kitabu cha Luka 14 mstari wa ngapi? Mstari wa 33. Sikia gisi nasema 14:33. Luka 14:33 inasema hivi, nasoma kwa jina la Yesu. Inasema hivi: aseme basi kadhalika kila mmoja wenu asiyeacha vyote alivyo navyo hawezi kuwa mwanafunzi wangu. Chumvi ni kitu chema, lakini chumvi ikiwa imeharibika itiwe nini? Ikoleye? Haifai, haifai nchi wala njaa, watu huitupa nje. Mwenye masikio ya kusikilia na asikie. Kama hautaacha vitu vyote, kama hautakubali kuacha vitu vyote, haufai katika safari ya mbinguni. Acha vitu vyote umfuate Mungu. Njoo gisi anasoma, soma kitabu cha Luka 13:33. Aseme Basi kadhalika kila umoja wenu, kila umoja wenu, haiko pasteur, haiko nani, kila umoja wenu, kila umoja wenu asiyeacha vyote, asiyeacha vyote, aseme asiyeacha vyote alivyo navyo hawezi kuwa mwanafunzi wangu. Dada, weye bana mambo ya dunia, bana bitu byote. Kama hautaweza kuacha bitu byote, ulisikia nikwambia nusu? Ulisikia nakwambia acha hivi na ukamate hivi? Anasema kama hautaacha vitu vyote, kama hautaacha vitu vyote, hauwezi kuwa mwanafunzi wake, maanake mbingu hautaingia. Kubali kuwa humble, shuka, acha bakudharau. Kuwa mtumishi wa Mungu ni kubali kudharauliwa. Kuwa mtumishi wa Mungu ni kubali kuwa humble. Usiwe na kiburi, shuka, tumikia batu. Mtumishi, maanake ya mtumishi ni nini? Maanake ya mtumishi wa Mungu ni kutumikia batu bengine. Mais batumishi ba leo banapenda ebo njo bakuwe bashefu. Batoto ya Mungu njo babatumikie. Or que maana yake ya mtumishi, mtumishi njo anapashwa kutumikia batu ba chini. Lakini leo batumishi ya Mungu njo bashefu. Bamuite daddy, bamuite baba, bamulete, bamupige magoti. Haiko vile. Maanake ya mtumishi munyumba ni nini? Tukisema tunaleta mtumishi, tunaangaje mtumishi munyumba yetu, maanake nini? Ye njo wa kufanya kazi, wa kusukula masahani, wa kupiga, wa kujua kama batoto walikula, wa kufula, njo kazi maana yake ya mtumishi. Hii mambo ya bapasteur ni majina ya bwescroc. Pasteur, majina ya bwizi, majina ya kujitia kifua yulu, majina za babitu gana se pasteur. Wapi mukitabu banaandika pasteur? Wapi mubiblia banaandika pasteur? Mukitabu banaandika mutumishi. Maana yake ya mutumishi ni boy. Anapasha tumikia batu bote ba chini. Lakini bale ba chini leo njo banapenda watumikie batumishi. Mungu awabariki sana. Inafika siku ya neno langu nilikuwa nabaletea siku ya leo, lakini nilikuwa na mavesi ningepata kuwapatia juu ya hii ngono, kufanya kitendo kya ndoa busiku, ba mari de nuit na ba femme de nuit. Niko na mavesi siku nibapatie. Soma katika kitabu kya Kutoka 20 mstari wa 17. Soma Ayubu 31 mstari wa kwanza. Soma Ayubu 9:12. Mezali 81:12. Mezali 6:24. Matayo 5:28. Marko 4:19. Yohana 8:44. Unapasha kusoma zile zote, utasikia banasema nini juu ya tamaa, kutamani mwanamke. Neno la Mungu linasema ukimwangalia mwanamke na kumutamani, ulishazini naye. Dada, ulishazini na bangapi? Papa, ulishazini na bangapi? Macho yako hayatakaswe. Macho yako yako na tamaa. Batumishi ya Mungu, batoto yetu, bajeunes, bagarçons, macho yenu haitakaswe. Macho yenu iko na tamaa. Surtout macho ya wanaume iko na tamaa. Mwambie Mungu atakase macho yako. Isiku inaangalia mambo yenye haiko. Isiku inaangalia banamuke na kuwatamani. Mutazini, mutaenda jehanamu na mutajua benye bilibapelekaka kule. Utasema, "Nilikuwa mtumishi wa Mungu. Nilikuwa hivi, nilikuwa hivi. Aye niko hapa." Inakuwa too late, umechelewa. Acha kutamani. Acha kulala na banamuke bila kuwatia kukitanda, ukitamani tu. Mungu awabariki sana. Njo neno nilikuwa nabaletea siku ya leo. Faida ya Mungu iko wapi? Acha tufanye kila kitu mu maisha yetu mkwe faida ya Mungu. Acha tufanye kila kitu mkwe faida ya Mungu. Mungu anakupatia opportunité, anakupatia bahati ya kupata maisha mazuri. Mais maisha yenye unapata haina mo faida ya Mungu. Macho yako haina faida ya Mungu. Akili yako uko nayo haimfaidie Mungu kitu. Masomo yako ulisoma haimfaidie Mungu kitu. Franga yenye Mungu alikupatia haimfaidie kitu. Mungu anakuleta Amerika, anakuleta Bulaya, kukuleta maisha yako kugeuka, haimfaidie Mungu kitu. Unajifaidia wewe peke. Aseme Mungu ananipenda, Mungu anakubariki. Sasa unampenda Mungu, humpendi Mungu? Faidisha ile mali yako. Kukuya huku Bulaya, imfaidie Mungu. Faida ya Mungu iko wapi? Faida ya Mungu iko wapi? Mu batoto yako mukwe faida ya Mungu. Kupata bwana mukwe faida ya Mungu. Kupata bibi mukwe faida ya Mungu. Kupata pesa mukwe faida ya Mungu. Kila kenye unafanya mu maisha yako mukwe faida ya Mungu. Lakini tunajipendelea sie peke. Kila kitu mie, mie tu, mie, mie tu. Na ukienda kukanisa, hauendi kutafuta faida ya Mungu. Unaenda kutafuta, "Mungu nibariki, niprotégé na batoto bangu." Maanake maisha yako yote we ni mie, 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 mie tu. Faida ya Mungu, Mungu atakuuliza. Mungu awabariki sana, ninamaliza. Awaonekanie, atuonekanie sie bote.
Tumutafute Mungu, tusinéglige, tusikwe bamama bazaifu, tusikwe batu ba négligence, tusikwe batu ba kupuuzia, tusikwe batu ba kukea kila kitu tunaleta mu maisha yetu, tukwe na interdit. Kama hauna interdit mu maisha yako, shame on you, because utaenda jehenamu, utamkosa ufalme wa milele. Hapa sai mama Liliane, sai mama liniona nikikufa, nitasema nini mbele ya Mungu? Nitaprésenter nini mbele ya Mungu? Eh? Nikisema mimi nakufa, nitaprésenter nini mbele ya Mungu? Nitaprésenter nini mbele ya Mungu? Utaprésenter nini mbele ya Mungu? Utamwambia Mungu ulimfanyia nini? Alikupa maisha, alikupatia macho, miguu, mikono, ulimfaidia Mungu nini? Utaulizwa. Kale kapumuzi hapana kukachezesha, kale kangufu ngali unasimama unaenda kukazi unajisikia uko bien, tafuta faida ya Mungu. Uende kukazi kutumika kukampani, fanya kazi ya Mungu. Uende tafuta chakula, tafuta faida ya Mungu. Tafuta dolari, mwele dolari, faida ya Mungu. Kila kenye kinaingia mu maisha yako, faida ya Mungu iko wapi? Mais hatuko tena tunawaza juu ya faida ya Mungu, tunakuwa na maintérêts yetu sie peke. Tutatoa hesabu. Mungu atatuuliza. Mungu awabariki. Bye bye bye. Mimi namaliza, mubarikiwe. Nilisha.